Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254 ambaye kwa sasa hivi bwana, kuna kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo, na kitu hicho si kingine bali ni hiyo picha ambayo unaiona hapo. Unajua hii picha kwa nini imeleta gumzo?
Unajua hata watangazaji au wanani au wafuatiliaji wa 2gether Online wanaweza kutoa majibu ya kwamba Tanasha, mimi nataka niongelee kwamba Tanasha alipokuwa kwa Chibu Tanzania hapa na alivyo sasa hivi kule Kenya, ni Tanasha yupi ambaye ni bora zaidi?
Wote.
Mi namuona kwa sasa hivi kidogo anazidi kuwa bora zaidi na zaidi. Nitoka
Unajua kwa kipindi huko kwa Chibu wewe hukumuona vizuri kwa sababu kipindi kile unajua mwanamke ukishapata mimba kuna kukonda. Si ndivyo?
Okay.
Yaani kuna kukonda au kuna kunenepa mwanamke ukishapata mimba. Na kwa Diamond Platnumz Tanasha hakumaliza hata mwezi hakumaliza, tayari akawa amesha nasa ujauzito.
Akabeba mimba.
Kwa kwenye ujauzito pale kuna mambo mengi. Kuna mwanamke kujisikia vibaya, kuwa anatapika.
Kuna mwingine ananenepa, mimba inamkubali.
Kuna mwingine mimba zinawalazimisha waende chooni, kukaa tu chooni, yani kusikia ile harufu ya kinyesi, mtu ndo anapenda.
Harufu ya choo. Mwingine anakuta anakunywa rangi au ya kupaka ukutani.
Kuna mwingine unamkuta anakula maudongo Pemba wanaita. Kuna wengine wanakuta anakula udongo wa kwenye nyumba.
Sawa. Mtu anakula mkaa.
Kuna wengine wanakula mkaa. Kuna wengine wanataka kusikia harufu ya kikwapa ya mme wake
Lakini wakamwambia ki saikolojia kwamba watu wanaosikiliza mwanamke anajisikia happy akisikiliza kikwapa cha mume wake. Ndio maana kitu kama Thailand, ushawahi kusoma hilo jarida kwamba wanawake wanafiaga inafiaga kuna hicho kipindi cha kwenda kunusa.
akiwa na ujauzito.
Normal tu la maisha ya kawaida inawapa lifespan inakuwa kubwa sana.
Wakinusa kikwapa.
Wakinusa kikwapa. Kama sio Thailand ni nchi fulani nishawahi kusoma. Kwa hiyo
Kwamba mwanamke yani hana ujauzito hana nini, akipiga akinusa kikwapa
anajisikia cha mume wake inamuongeza lifespan. Maisha yanaendelea.
kwa maisha yanakuwa marefu.
Marefu zaidi na alafu anafeel happy comfortable sana.
Basi kumbe hapa inabidi kuwashawishi wanawake wote ni kunusa vikwapa tu.
Sasa hapo Tanzania mtu ametoka kupiga kazi ya zege alafu nuse kama hujakata moto. Mabinti wasijichanganye.
Unaweza ukakata moto.
Wasijichanganye kwa sisi wa boys wa bongo bongo. Siku ile hujapiga maji afu unamkia siku unaenda kupiga kazi ya zege alafu njoo unuse ucheke. Tutakucheki, tutakupepea, tutakupeleka Muhimbili.
Sasa Tanasha Donna Oketch kipindi huko kwa Mondi kidogo kulikuwa na hizo mikiki mikiki, unajua zile.
Yeah.
Yaani ukiwa na mimba siku zote waga mwili wako unakuwa sometimes, yani kuna problems ambazo unakuwa unaziface. Lakini baada ya kuzaa pia ukinyonyesha lazima ukonde tu.
Yeah. Lakini mpaka si bado ananyonyesha kwa sababu mtoto hajaachishwa.
Hamna tena huyu.
Huwezi kumnyonyesha mtoto miezi 5 si mingapi?
Yule mtoto ana miezi 9.
Sasa utakuwa unyonyeshe miezi mingapi?
Mbona Zari alimnyonyesha mtoto wake mwaka mmoja Tiffah? Mwaka mmoja.
Sasa mwaka mmoja, si ndio hivyo? Aliwahi, yani huyu hapo mpaka si bado ananyonyesha nasema, lakini bado kapendeza.
Yaani mtoto sasa hivi anavyonyonya ni tofauti na vile ambavyo alikuwa ananyonya pale mwanzo.
Alafu unajua mtoto
Yaani kipindi huko kwa Diamond manake ni kwamba alikuwa anamnyonyesha ile frequent, unajua? Kwa sababu mtoto ni mdogo anahitaji maziwa ya mama. Wanasema maziwa ya mama kwa mtoto anatakiwa anyonye takriban miezi 6 ndo angalau uanze kuwa unampa yani kumpa vitu vingine vingine, lakini miezi 6 anatakiwa apige maziwa ya mama tu.
Unamwachisha unaanza kumpa vitu vingine vingine.
Kwa maana yake kama miezi 6 zote alikuwa anapiga maziwa ya mama tu, ndio maana unamkuta Tanasha alikuwa si vile. Kwa sasa hivi kaenda kule, si kwamba alikuwa anateseka kwa Mondi. Mondi hawezi ukateseka, yani pale ni raha.
Alikuwa unajua sometimes unajua ile tunasemaga uhuru wa nafsi, yani unajua ndio maana kuna watu wengine wakawa wanasema kwamba hivi, unajua unaweza kuwa unapigwa ikawa ni bora zaidi kuliko mtu anayekusema. Yaani kiasi kuna sehemu unafanya, yani unafanywa visa fulani ambao unajikuta huna amani, unaona. Lakini sasa hivi kidogo tunamwona ni mdada fulani ambao kapendeza, alafu
Kwamba unataka kusema labda kwa sababu ya yale matukio.
matukio yale mtu unaishi bila amani, yani uelewani na WCB labda ile familia wala kina Mbosso kina nani, yani uelewani nao, mama mkwe wako uelewani naye, wifi yako, yani wewe unahisi utaishi kwa amani kwa miti kwa sababu kuna kila kitu, alafu nitakuwa tuna furaha. Hapana. Ndio maana nasema kwamba ni heri mtu anayekula ugali na mboga za majani kwenye sehemu ambayo nchi ipo salama kuliko kila siku nakula si mapilau manini, alafu kwenye hiyo nchi hamna hata amani. Kwa hiyo tukaishi kwa furaha kikweli. Kwa hiyo na yeye huenda kwa sababu wale kwa mpi company au msupport wifi wala mama mkwe, kwa akajikuta hana furaha ile, lakini sasa hivi Ana uhuru wa kufanya kitu chochote, anaweza akatoka kaenda sehemu yoyote anayotaka, lakini pale kwa ni pale pale nyumbani utashinda mle mle, kama ni pale, yaani utabaki pale pale. Ukisema ndio kwa mama mkwe ndio hivyo, mama mkwe hazipandi, yaani ndio hivyo, lazima ukae na stress kidogo. Umeona? Ndio maana kidogo mimi nikasema sasa hivi anafaa na kapendeza sana. Yaani tukiangalia hata comment za watu, akipost picha unaona kwamba wanamsifia umependeza, umependeza, umependeza.
Mnepa sijui nini.
Unazidi kuwa mtamu.
Huyu hapa Nandy akashindwa kuvumilia.
Alimuona akasema, "Eh, bana," akamuita baby.
Akasema baby.
Njoo.
Tanasha Donna Oketch akasema kwamba baby girl.
Ukuje huku.
Baby girl. Kuna huyu hapa anaitwa Sheila, aya anasema super woman. Kuna Choku anasema kwamba anasema thix gobo, thix gobo, thix bogo. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba Choku nakupenda sana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba umependeza sana Tanasha. Kuna mwingine anasema kwamba upaja dada, upaja dada unashawishi sana.
Unaona, ndio hivyo, ndio hivyo.
Upaja huo, no.
Kabisa. Unaona si unenepa kabisa ukichukua sana ne.
Upaja uko vizuri bwana. Alafu ukizoom hapa sijui unaweza ukaona mbali.
Nimejaribu lakini sijaona kitu chochote mle kwa ndani.
Umezoom?
Sijaona yani. Unajua na photographer bana ni wataalamu. Anapiga alivyoelekezwa na bosi. Ipige yani ikaonekana mtu akizoom. Unajua hata kabla hajapost lazima iangalie, na zoom, angalie hapo wataona kitu chochote ndani.
Aizoom.
Lakini kwa haraka haraka hapo ukiangalia uoni, unaona
Lakini hapa Tanasha hapa amevaa chupi tu eti.
kuna kanguo kadogo. Kanguo itakuwa hajavaa. Sasa ndio hivyo, hiyo ni picha ambayo ameonekana ametokelezea
Ya, ametokelezea sana.
sana.
Watu hapa wamesifia. Kuna wale wanasema kwamba Kenyan girl rocks. Kuna wengine wanasema kwamba tunakupenda sana Tanasha, Tanasha umependeza, Kenyan girl. Tanasha nakupenda bure, Tanasha sijui ni nini, we love you Tanasha. More loves akamblamba kisi. Kuna mwingine anasema kwamba one love, kuna mwingine anasema kwamba picture. Hii nimeikubali sana. Kuna mwingine anasema kwamba da, I say wewe mdada ni noma. Kuna mwingine anasema kwamba Tanasha unazidi kuonekana mzuri kila itwao leo. Tanasha sijui, I say comment za watu hapa ni nyingi, I say nyingi sana.
Wanamsifia.
Ya, wanasema Tanasha umewaka, Tanasha wakawaka. Na ni kweli bwana Tanasha, siku hizi bwana, gumpaja gumekuwa gukubwa.
Anawaka sasa hivi kiukweli.
Gumpaja gumekuwa gukubwa.
Sisi tunasema olo ni olo. Olo ni olo kwa sababu asiviko salama. Tunashukuru Mungu, Mungu aendelee kutulinda, atupe afya njema kwa sababu changamoto nyingi sana kwenye maisha.
Kweli.
Kwa aendelee kuwa
Sema mimi natamani sana warudiane na Mondi.
Diamond, Tanasha wote kila mtu amesha move on na maisha yake.
Ya mimi yani mimi na sema mimi natamani kinoma warudiane kwa sababu unajua ni watu ambao wanaendana sana. Yaani Tanasha na Diamond unajua zile dogodogo unajua? Yaani Tanasha alikuwa bado ni mdogo, Diamond naye akui, ni mkubwa lakini ni mtu fulani ambaye akui.
Ambaye yakui.
Kwa manake yani si kwamba hakui, no, ila ana mwili mdogo.
Mwili mdogo, lakini
Kwa manake Tanasha kidogo alikuwa ni sample nzuri.
sidhani kama itatokea one day Diamond au Tanasha awe na moyo wa kusema mimi narudi kwa Diamond. Yaani si labda hata labda likae baraza la mawaziri wa East Africa waseme ese nyie sasa vijana mtakiwa mrudiane.
Mnatakiwa.
Lakini kama maamuzi ya Tanasha au
Lakini hata Tanasha unajua hadi sasa hivi aliulizwa kwamba vipi bwana, ipo siku mtarudiana, akasema mipango ya Mungu ni mingi. Kwa maana yake naye yupo tayari.
Wona
Yani ni kitendo wanasema kiporo kupasha aga akihitaji moto mwingi sana.
lakini hapo tusijipe kwa siamini kabisa one day hawa watu hii couple kuja tena irudi.
Wewe uliamini kwamba Zari watakuja warudiana Mondi kwa yale maujumbe? Yani hamna.
Yani
Kila mmoja aliondoka yani kwa matusi kwa mwenzake.
sasa hivi hata wale hawajarudiana, ile tu ni ile child support ile ambayo wanaitoa, sababu wale wana baba wanaweza kawalea kama yeye wakati babao yupo.
Ukaribu si upo?
Kwa hiyo Diamond wamejitahidi sana kurudisha ule ukaribu kwa ajili ya kuhudumia watoto.
Na kiporo kinaweza kikapashwa pia.
Sidhani labda inaweza katokea.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.